Nataka niseme mambo ya integrity in our governance. Niseme mambo ya integrity in our governance. Mimi, to me, I think there is no integrity in our governance system completely. You can look at the kind of CS, the kind of CS we have as CS. Recently, we were very much ashamed when the president of Finland was here and he had a team of IT experts from his ministry in Finland. And that team from Finland, the minister for ICT from Finland was meeting his counterpart from Kenya, Kabogo, William Kabogo. Just imagine. It is a shame, a total shame to us. A total shame. Hata Kabogo hajui USB ni nini. Memory card hajui ni nini. And you make him a CS of ICT in Kenya. Mpaka ule wa Finland, ule minister wa ICT wa Finland alikuwa anaangalia Kabogo kutoka kwa kihara mpaka kwa mguu, anashindwa who is this. Yaani yeye, ule wa Finland anaongea very technical language ya ICT, and he expects that the person is addressing knows what is. Inabidi Kabogo aulize PA, wewe USB ni nini? Memory card ni nini? Fiber optic ni nini? Just imagine. There is no integrity in our governance because we appoint people based on incompetence. We appoint people to qualify to be a CS in Ruto's government. Lazima uwe na track record. I think Ruto anaangalianga uliwahi iba wapi. Do you know how to steal? Yes, that is the qualification. Ruto ili akuchague any appointive position, Ruto ili akupatie position, lazima aangalie uko na track record. Unajua kuiba. Do you know how to make deals? Do you know how to inflate tenders? Do you know wash wash? Hizo ndio qualification Ruto anaangalianga. Na zingine zile added advantage inakuanga, do you know, can you kill someone? That is added advantage. Hizo ndio vitu Ruto anaangalianga. And you guys are here discussing integrity in our governance. What kind of integrity are we having in our governance in Kenya? It is nil. We don't have any. Because the qualifications that we use to appoint even CS, the qualifications that Ruto is using, you don't know what he is using, what kind of qualification he is using. Because kama angekuwa kweli kabisa Ruto ni mtu anataka kubadilisha hii Kenya, anataka kubadilisha hii Kenya, unaweza chagua mtu kama Moses Kuria as a senior advisor in your government. Moses Kuria anaweza advise hata president wa Bunge la Mwananchi. Moses Kuria, surely. Na wako wangapi? Wako 20 advisors. Same number, same number with the CS. And the person who should advise the president on policy is a CS. CS wa agriculture inafaa advise president policy ya agriculture. CS wa health kazi yake ni kuadvise president policy ya health. Lakini umechagua sasa, tuko na ma CS karibu 40 kwa sababu hao ma advisor 20 wanafanya kazi ya CS, nothing else. Nothing else. Umeona ile pesa wamekuwa allocated kwa budget, 24 billion. Mshahara peke yake 24 billion. Allowances na vitu zingine 36 billion. 36 billion. Angalia kwa budget. But hakuna pesa ya school capitation, hakuna pesa ya mtihani ya watoto maskini ambayo Uhuru alisema watoto wa maskini walipiwanga mtihani na serikali. Hakuna pesa ya kulipa interns. Hakuna. Hakuna pesa ya invigilators. Hiyo hakuna. But 24 billion ya advisors wale wanashinda State House wakikunywa pombe na whisky the whole day iko. Mpaka David Ndii amenona kama kupe, anataka kupasuka. Yeye ni advisor, an economical advisor.
Watu ambao wamefanya economics hawanonangi hivyo. So what I'm saying is that in Kenya we don't have integrity in our governance, and it comes all the way from the top to the bottom. Mahali mimi natoka Vihiga County, very recent, very recent, kulikuwa na NSSF ya Vihiga County iliandika watu kazi, drivers 11. Hao 11, wawili ni Waluhya wa kutoka Vihiga, wengine wote ni ndugu zetu akina Koech, Kiplimo na sasa mimi nashindwa, Vihiga County hakuna madriver kabisa. That is why I'm saying tribalism is the main qualification for hiring. Tribalism. I cannot be lying when I'm speaking on this camera, bwana. Don't say I'm lying. I can't lie on this camera. I'm telling you the truth. Go and find out. We have an incompetent system, a system that is designed for self-aggrandizement and self-enrichment. We don't have a system.